Mashallah. Angalia mabuyu authentic ya Mombasa ndio hii. Real authentic Swahili mabuyu. Just melt in your mouth, I tell you.
Mashallah.
Mashallah.
Thank you for the support, sister.
Live, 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 live at Jizondo. Haya mabuyu, mabuyu. This last time we had mabuyu. Aha. Hebu tuambie.
Aha.
Aha.
Hamjambo.
Aha.
Hakulaliki mpaka tuende mbio, maanake ule ugali kule hauji bure mpaka utafute. Kwa hivyo bana, kama mko hebu njooni hapa mtusupport. We need your support. It's been a very beautiful day out na ndugu yangu hapa Shoka Kamawe.
Aha.
Furahi sana na bling bling yake yale ya kinyumbani tuko nayo Atlanta, very nice things mashallah.
Ehe. Cindy. Aha.
He has very good stuff.
Yeah.
Lakini leo tuko hapa na JKizondo Swahili Bites, tukijisikia nyumbani Kiswahili Mombasani, eh? Nazi nazi, pilipili, ukwaju, mabuyu yale pale.
Si ndio wale.
Hatari, kila kitu tuko nacho.
Aha. Hebu oneshe. Maliza na customer. So listen, this is like the best Swahili food I've had in a minute, in a minute. Pull up, support my sister. She has all the stuff you need. Mahamri, biryani, kuku, mabuyu, huh? Even spices. So check her out, Atlanta Indie Market. Like she said, we here, we here, we here, we here.
She's got to talk. She's got to open it up. Tell about your business.
Ongea Kiswahili.
Yes.
Hamjambo, nimefurahi leo nimekutana na familia yangu Atlanta, Georgia. Najisikia niko nyumbani, nasikia raha. Lakini msisahau, undugu haukamiliki bila mlo. Kwa hivyo muje kwa JKizondo Swahili Bites, the other side, mapochopocho, mahanjumati yote ya East African, haswa Mombasani.
Oh.
That's dope.
Eating the rest of my Swahili food that I got from the indie market yesterday. So good.
I love these things right here. That's why I came back. They are delicious.
Thank you. Thank you very much.